Usiogope, mwangalie, mwangalie.
Huh?
Mwambie una moto wa hatari wewe.
How many of you are ready for the preaching of the Word of God tonight?
Wangapi uko tayari kwa ajili ya mahubiri jioni ya leo?
In my hand I have a Bible.
Mkononi mwangu nimeshika Biblia.
It is the most powerful book in the world.
Hichi ndicho kitabu cha ajabu duniani.
And tonight when we read from the Bible,
Na jioni ya leo tukisoma kwenye kitabu hiki,
everything is possible.
mambo yote yanawezekana. Piga kelele.
Everything is possible.
Nasema mambo yote yanawezekana, sema amina.
While I preach, tumors will disappear.
Nikiwa ninahubiri, naomba niseme vimbe zitayeyuka kama blueberry kwenye uji.
While I preach tonight, you young man that have been in a car accident,
Nikiwa nahubiri jioni ya leo, wewe kijana uliyepatwa na ajali
and you have been messed up in your back,
na pengine mgongo wako umepata matatizo,
and messed up in your shoulders and your neck,
pengine mgongo, shingo na mabega yameumia,
the wave of the Holy Spirit is going to touch you.
nasema upendo wa Yesu Roho Mtakatifu unakugusa sana naye,
And you are going to be healed when I preach the gospel.
na utapokea uzima unapohubiri. Piga kelele, sema amen.
I also want to speak to the young girl.
Naomba niongee na wewe binti,
You were sitting behind your boyfriend on a boda boda,
pengine ulikuwa umebebwa na huyo mshikaji wako kwenye bodaboda, alafu mkagonga liputo ukaanguka, pengine huyo jamaa akakuangusha ukaumia bega.
and you fell off, and you hurt your elbow and your arm. Tonight, that elbow and that arm is going to be healed.
Natangaza jioni ya leo bega linapona, piga kelele.
Tonight, Jesus is going to touch you.
Nasema leo jioni Yesu anagusa maisha yako.
Everybody say, Karibu Yesu.
Rudia tena, sema karibu Yesu.
Hallelujah.
Piga kelele za shangwe.
Tonight we are going to the book of Acts.
Jioni ya leo tunakwenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
In the New Testament, we got the four Gospels.
Kwenye Agano Jipya tunazo Injili nne
They tell the story about Jesus Christ, the Son of God.
ambazo zinaeleza juu ya habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
And after the book of Acts, after that comes the book of Acts.
Na baada ya vitabu hivyo inakuja Matendo ya Mitume.
It is the first history book of the early church.
Na hicho ndio kitabu cha historia ya mwanzo wa kanisa.
How many of you want book of Acts here tonight?
Jioni ya leo kama unapenda nisome kitabu cha Matendo, nyoosha juu namna hii, juu kabisa.
How many of you want the Acts of the Holy Spirit?
Wangapi wanataka matendo ya Roho Mtakatifu? Piga kelele, sema amen.
And in the book of Acts chapter 2,
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili,
Peter is preaching the first sermon ever recorded in the history of church.
Petro anahubiri ujumbe wa kwanza kabisa ambao unaandikwa kwa ajili ya kanisa.
And I'm taking my first text from book of Acts 2, verse 22 to 24.
Na mimi nafungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 22 na 24.
And we are reading katika jina la Yesu.
Tunasoma sasa, nikisema katika jina la Yesu itikia amen.
Fellow Israelites, Peter said,
Petro akasema, enyi wanaume wa Israeli,
listen to this.
sikilizeni maneno haya.
Jesus of Nazareth
Yesu wa Nazareti,
was a man accredited by God to you
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara
by miracles, wonders, and signs which God did among you through him,
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mjuavyo.
as you yourselves know. Verse 23.
Mstari wa 23.
This man was handed over to you by God's deliberate plan and foreknowledge.
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa,
And you, with the help of wicked men,
na kwenu ninyi mmemsulubisha kwa mikono ya watu wabaya,
put him to death by nailing him to the cross.
ambaye mlimuua na mkamweka msalabani.
But God raised him from the dead,
Lakini Mungu sema alimfufua kutoka kwa wafu,
freeing him from the agony of death,
akamweka mbali na mauti,
because it was impossible.
maana haikuwa inawezekana.
Everybody say impossible.
Naomba kila mmoja sema haiwezekani.
It was impossible
Sema haikuwa inawezekana
for death to keep its hold on him.
kumshika yeye Yesu.
Everybody say hallelujah.
Sema haleluya.
This text gives us the summary of our message.
Maandiko haya hii inatupa Sisi kifupi cha ujumbe wote.
This is the whole gospel.
Hii ndiyo injili kamili.
Jesus Christ, the Son of God,
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyezaliwa Bethlehem, akakulia Nazareti, akakulia Kapernaum, akafia Nazareti.
born in Bethlehem, growing up in Nazareth, basing out of Capernaum, dying in Jerusalem. He was a man of miracles.
Yeye alikuwa ni mwanaume wa miujiza.
He was a man of signs.
Yeye alikuwa ni mtu wa miujiza.
He was a man of wonders.
Yeye alikuwa ni mtu wa ishara.
How many of you are ready for signs, wonders, and miracles?
Wangapi mko tayari kwa ishara, ajabu na maajabu? Piga kelele. Kuja
He carries his passport.
yeye anabeba passport yake.
I brought my passport on stage tonight.
Jioni ya leo nimebeba passport yangu.
When I came to your beautiful country,
Nilipokuwa nakuja katika nchi yenu nzuri ya Tanzania,
I was not allowed in
sikuruhusiwa kuingia
unless I showed my passport.
isipokuwa lazima nionyeshe passport yangu.
Everybody say sawa.
Naomba kila mmoja useme kwa sauti sawa,
Because this passport
kwa maana hii passport hii inanithibitisha, inanitambulisha mimi.
identifies me. It has my picture, it has my name, and it tells Tanzania that I really am who I say I am.
Hii ina picha yangu, ina jina langu. Kwa hiyo inaiambia Tanzania mimi ni nani ninayesema mimi ndiye.
Sawa kabisa?
Piga kelele, sema sawa kabisa.
So listen up.
Sasa sikilize.
When God sent Jesus to this earth
Yes, Mungu alipomtuma Yesu duniani zaidi ya miaka 2000 iliyopita,
2,000 years ago, he walked on the water,
alitembea juu ya maji,
he calmed the storm, he raised the dead, he cleansed the leper, he opened up the deaf ears, he casted out demons, he turned water into wine, he had his disciples pick coins out of fish's mouth.
akakomesha dhoruba, akawafufua wafu, akawatakasa wakoma, alifungua masikio ya wasiosikia, alikemea mapepo, alibadilisha maji kuwa divai. Wanafunzi wake walichukua pesa kwenye samaki.
You see, Jesus' passport
Naomba nisikilize nikwambie, pasipoti ya Yesu
is signs, wonders, and miracles.
ni ishara, maajabu na miujiza. Sema amen.
And tonight we believe Jesus is going to identify himself in this place.
Na jioni ya leo Yesu anajitambulisha mwenyewe kwenye viwanja hivi. Sema amina.
Let me tell you, a gospel without signs, wonders, and miracles
Ngoja nikwambie, injili bila miujiza, ishara na maajabu,
is a fake gospel.
hiyo ni injili isiyofaa.
But when Jesus comes, he says, here is my passport.
Maana Yesu akija, yeye anatangaza, anasema huu ndio utambulisho wangu,
I have come to Songea.
nimekuja Songea.
Are you hearing me tonight?
Songea, unanisikia jioni ya leo?
The gospel train stops in Songea tonight.
Naomba nikwambie, ile nanga ya injili imetua Songea,
And Jesus is here to identify himself,
na Yesu yuko hapa ajitambulishe mwenyewe ili nikwambie wewe.
telling all of you, I am accredited by God.
Yeye anasema mimi ndiye niliyetumwa na Mungu.
I'm not just a prophet.
Mimi sio nabii wa kawaida, mimi sio kiongozi wa kidini,
I am not just a religion founder. I am the Son of God.
mimi ni mwana wa Mungu,
I am your Savior.
mimi ni Mwokozi,
And I am your miracle worker.
na mimi ndiye mtenda miujiza.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
When Jesus was hanging on the cross,
Yesu aliposulubiwa msalabani,
we can read in John's Gospel chapter 19,
tunaweza kuyasoma hayo kitabu cha Yohana sura ya 19.
because I said to you that our text gives us 3 points.
Naomba nikwambie, maandiko tunayosoma yanatudhihirishia dondoo tatu, na huu ndio mfupisho wa Injili.
That is a summary of the gospel. Number one, Jesus is the miracle worker.
Jambo la kwanza, inua kidole chako namna hii, inua juu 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 juu, sema Yesu ni mtenda miujiza.
Number two,
Jambo la pili, nyosha tena namna hii,
he died on the cross for our sin's sake.
sema alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
And number three, which is the most exciting,
Jambo la tatu, sasa hii ni ajabu, nitahitaji upige kelele kabisa.
death could not hold him.
Naomba nikwambie hapa, kifo kilimshindwa, hakuna mapepo yaliyomweza.
No devil was strong enough. He came out of the grave.
Alifufuka Yesu.
Hallelujah!
Piga kelele!
Our God is not dead.
Yesu wetu hajafa.
Our God is alive.
Piga kelele maisha na haleluya.
I want to tell every Muslim man and woman,
Naomba niongee na wewe Muislamu, mwanamke na mwanaume,
every atheist, every humanist,
wewe ambaye hauamini juu ya Mungu aliye hai, wewe uliye Muhindu,
every Hindu, every ancestral worshipper,
wewe unayeabudu mizimu na Yohana,
that Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Jesus died for you.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
Jesus gave his blood for you.
Yesu alitoa damu yake kwa ajili yako.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Everyone is included in this place tonight.
Sisi wote tumejumuishwa jioni ya leo.
Talk to your neighbor and say, you belong here.
Mwangalie jirani yako, mwambie wewe hapa ni kwenu.
You belong here.
Mwambie hapa ni kwenu.
You belong here. Tell your neighbor,
Mwambie mwangalie basi, hata kama ni mchawi hapa pameombewa.
you belong here.
Mwambie wewe umeitiwa hapa.
This is where you're supposed to be.
Mwambie hapa ndio ulipaswa kuwa.
When Jesus was hanging on the cross, bleeding,
Yesu alipowekwa msalabani akitoka damu,
he said in John's Gospel chapter 19,
alisema hajafa, hajakata roho.
he said, it is finished!
Alisema, alipiga kelele akasema, twende pamoja, sema
It is finished!
tuseme wote, moja mbili tatu, twende. Imekwisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Tonight we rely on the finished work of Calvary.
Jioni ya leo tunapumzika kwenye kazi iliyomalizika ya msalaba.
Everybody wave at me.
Naomba watu wote punga namna hii, weka juu namna hii mkono wako.
It is not our efforts.
Sio kazi yetu
It is what he has accomplished.
hii, ni kazi aliyomaliza yeye.
Hallelujah.
Haleluya!
We are in a field of grace tonight.
Jioni ya leo tuko kwenye uwanja wa neema na mambo yote yanawezekana, maana yeye alimaliza.
And everything is possible here. Because it is done. It is done. It is finished.
Imemalizika, imekwisha.
And you cannot add anything to that.
Hauwezi kuongeza lolote juu ya hiyo.
Hallelujah.
Haleluya!
Kwa neema ya Bwana,
Kwa neema ya Bwana tuko jioni ya leo viwanjani Matarawe.
we are in this place tonight. Kwa neema ya Bwana, you are going to receive your mujiza, your miracle.
Kwa neema ya Bwana unaenda kupokea muujiza wako.
Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Everyone turn to
Mwambie tena, leo ni jioni yako.
in 1 Peter
Petro wa kwanza,
chapter 2, Peter preaches to us again.
Petro anahubiri tena
Not just on the day of Pentecost,
hivyo hata siku ya Pentecost anatuambia
but he tells us that it was our sins that he bore on the cross,
ilikuwa ni dhambi zetu zilizomweka yeye msalabani,
so that you and me should die to sin
ili ya kwamba wewe na mimi ambao tungekufa kwenye dhambi
and live for righteousness.
tuishi milele tukiwa wenye haki.
Hallelujah!
Haleluya!
We should die to sin
Sisi tulipaswa tufe kwa dhambi,
and live for righteousness.
lakini sasa tunaishi kwa haki.
That is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
We call it salvation.
Hiyo tunaita wokovu.
It is God's gift to mankind.
Hiyo ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu.
Everybody wave at me.
Naomba kila mmoja punga mkono namna hii, sema wokovu ni zawadi.
Salvation is a gift to every tribe and every language,
Hii ni kwa ajili ya makabila na mataifa mbalimbali,
to old, to young, to middle age,
kwa wazee, kwa vijana na watoto,
to doctors and lawyers,
kwa wanasheria na madaktari,
to teachers and plumbers,
kwa ajili ya walimu na wanasheria,
to taxi drivers and boda boda drivers,
kwa madereva na madereva bodaboda na taksi,
to prostitutes and
Kama unamtafuta mwinjilisti mwenye nguvu jioni leo, endelea kutazama mbele yako.
keep looking. In front of you is just a preacher that had been saved by grace through faith.
Huyo anayehubiri ni mhubiri tu aliyesamehewa kwa neema kwa Yesu Kristo. Vigelegele kwa Yesu.
In front of you is a human being just like you.
Mbele yako jioni leo ni mwanadamu anayefanana na wewe.
My mama was an alcoholic.
Mama yangu alikuwa mlevi wa pombe, baba yangu alikuwa ni mpiganaji, na mimi sikumjua Mungu.
My daddy was a gangster. I didn't know God. And then the gospel was preached to me.
Lakini Injili ilipohubiriwa
And everything changed.
mambo yote yalibadilika.
Tonight, everything is going to change for thousands of you.
Weka mkono na mai, weka mkono, weka mkono. Sema jioni ya leo ni siku yangu. Haya, ya. Piga kelele za shangwe.
But this verse also finishes
Lakini mstari huu ambaye anasema imefanyika,
1 Peter 2:24
hiyo Petro wa pili 2:24
by saying this powerful sentence.
inasema maneno haya:
Through his wounds,
kupitia kupigwa kwake
you have been healed.
wewe umeponywa.
2,000 years ago, on the cross of Calvary,
Miaka 2000 iliyopita, msalaba wa Kalvari, wewe uliponywa
you were healed through the open wounds of Jesus Christ.
kupitia matobo ya misumari ya Yesu.
Hallelujah. For every miracle that will manifest here tonight, 70 million people died all over the world.
Haleluya! Unajua zaidi ya watu milioni 70 walikufa duniani kote.
The Germans went crazy, wanted to take the world.
Wajerumani walitaka waichukue dunia yote.
Finally, the Allied troops
Hatimaye yale majeshi mengine yaliyoungana
bombed out Germany.
yakaipiga Ujerumani.
Every city looked like a ruin.
Kila mji uliharibiwa vibaya.
People were living in basements.
Watu wakaishi kwenye makazi yaliyochakaa.
They were eating horses and rats.
Walikuwa wanakula punda, walikuwa wanakula panya.
Telephone didn't work.
Simu zilikuwa hazifanyi kazi.
Television didn't work.
TV zilikuwa hazifanyi kazi.
Radio didn't work.
Hata Radio Tanzania ilikuwa haifanyi kazi.
So when the war ended in May 1945,
Mwezi wa 5 1945
they had no idea how to get the news out.
vita iliisha na hawakujua watajuaje.
But they sent the little newspaper boys
Sasa kuna watoto wavulana wachache wakapewa majarida, magazeti,
throughout the cities of Europe
ili watembee kwenye mitaa yote ya Ulaya
with newspapers that had a front page
ili wagawanye magazeti.
that said, the war is over.
Magazeti yameandikwa vita imekwisha,
The war is over.
vita imeisha.
And these boys were shouting,
Vijana hao wanapiga kelele,
the war is over, the war is over.
jamani, vita imekwisha, vita imekwisha.
Tonight, I have come to you with another newspaper.
Jioni ya leo nimekuja Ayayaya, nimekuja na gazeti jingine.
This is my newspaper.
Hili ndio gazeti langu, piga kelele.
This is my newspaper.
Hili ndio gazeti langu wewe.
This is the good news of the gospel.
Nasema hii ni habari njema ya Injili.
The war is over.
Vita imeisha.
The war is over.
Vita imeisha.
Your struggle is over.
Mateso imeisha.
Hallelujah.
Haleluya.
It is finished.
Twende wote sema ime.
Amen.
Amen.
When I was a little boy,
Nilipokuwa mvulana mdogo mdogo,
my father killed a snake in the backyard.
baba yangu alimuua nyoka kule nyumbani.
I'm just taking that one first.
Sasa naomba uwe makini,
You know, in Africa you have a lot of poisonous snakes.
angalia vizuri. Najua hapa Afrika kuna nyoka wa kutosha tu.
Uh-huh. We have some in Europe too.
Jamani, angalia hii kitu, na sisi Ulaya tunao.
And there was one in our backyard.
Sasa huyu nyoka alikuwa kule nyumbani juu.
And my father, he took a garden tool
Baba yangu akachukua si kama hii, kama chepe kama hii,
and he killed the snake.
akambonda nyoka pi pi.
And then he lifted up the snake
Sasa baadaye
on top of the garden tool.
akamshika nyoka akamweka kwenye ile fimbo aliyomuuia.
And he said to us boys,
Alafu akatuambia sisi,
I was only
Usimuogope, ameshapondwa kichwa huyu.
And finally we came up and we touched the snake.
Sasa baadaye tukaja
You don't have to be afraid, touch it, touch it, it's dead.
tukagusa, tukaona kichwa kimebondwa bondwa, kana macho akakadudu.
And we could see the head was crushed. Its head was crushed. Then my father
Baadaye baba akambeba yule nyoka akampeleka kule msituni,
carried the snake into the forest. And he came to an ant hill.
akaenda kwenye kichuguu cha mchwa.
Do you have ant hills here in Tanzania?
Jamani, tuna mchwa hapa Tanzania?
A big ant hill.
Hebu nisaidie kusema tuna mchwa Tanzania? Sasa akaenda kwenye akachukua yule nyoka akamrusha kwenye kichuguu cha mchwa.
He threw the snake on top of the ant hill. And when it landed on the ant hill,
Alipodondoka pale juu ya mchwa,
are you ready? When it landed on the ant hill,
alipoenda kwenye kile kichuguu,
and all the little ants attacked the snake,
wale mchwa wale wakaanza kumgusagusa nyoka.
it looked like the snake was resurrected.
Unajua nini kilitokea? Ikaonekana kama vile nyoka amefufuka.
It started doing a break dance on top of that ant.
Nyoka akaanza kucheza namna hii.
A back spin.
Akaanza kusega rumba.
A head spin.
Akaanza kupiga kama vile mziki wa kikongomani.
And we were running.
Sisi tukakimbia.
Me and my brother, we were running.
Mimi na kakaangu tukakimbia.
We thought the snake had been resurrected.
Tukadhani nyoka amefufuka.
My father was laughing.
Baba akaanza kutucheka, alikuwa na bonge kitambi mwanangu.
He looked like Santa Claus.
Yaani alikuwa anafanana kama Santa Claus, bonge ya tumbo.
His belly was going.
Yaani tumbo lake lilikuwa kitambi noma, sema kwa sababu kitambi noma.
He said, come back here.
Akatuita akasema njooni.
The snake is dead.
Nyoka amekufa huyo.
No, we say the snake is moving.
Akamwambia dinge, achana na sisi, nyoka mzima huyo.
It is resurrected.
Nyoka anachezesha mkia.
But it was just when the ants were attacking.
Unajua nini? Wakati huo wale mtu wanamgusagusa hivi.
All the nerves and muscles started reacting.
Kwa hiyo zile muscles zake na zile neva bado zinatembea tembea hivi.
How many of you know that when you kill a goat,
Sasa unajua sisi Wakuria tuna mbuzi na nyinyi mna mbuzi. Ukimchinja mbuzi wa ameshakufa lakini anafanya hivi.
it still kicks for a while, even though you killed it?
Jamani, ni kweli sio kweli?
So
Naomba sauti kubwa, ni kweli sio kweli?
the snake was gone.
Kwa hiyo nyoka alishakufa.
But then finally,
Lakini baadaye
we saw it moved less and less.
tukaanza kuona kamkia kanacheza cheza mtaratibu, bado kanacheza cheza ili kamkia, kimkia kinacheza cheza,
And in the end, it was just a tail going. The tail was shaking like this. And then the tail stopped.
baadaye mkia ukatulia.
And it was over.
Kumbe nyoka ndo sasa amemalizika kabisa.
Songea.
Songea, Songea, sikiliza.
Sikiliza. When Jesus died on the cross,
Yesu alipokufa msalabani
he crushed the head of the devil, the serpent.
alikanyaga kichwa cha shetani. Piga kelele za shangwe.
He won the victory completely.
Alimaliza ushindi wake.
He crushed every power of the devil.
Alikanyaga mateso yote ya shetani. Sema amina.
You might say tonight,
Jioni ya leo unaweza ukaniambia, wewe achana na mimi Johannes.
I'm not sure about that. I still feel movements.
Mimi ndani hata mwili wangu nasikia vitu vinatembea.
But I'm here to tell you tonight,
Niko jioni ya leo nikwambie,
it is finished.
piga kelele, sema ime.
I'm telling you tonight, the war is over.
Jioni ya leo nakwambia vita imekwisha.
I brought the newspaper.
Inua mikono miwili juu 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 juu.
I brought the good news.
Nimeleta habari njema.
The war is over.
Tuseme wote kwa sauti, vita ime.
So whatever the movement is in your life,
Kwa hiyo hapo ukisikia kamnyoo kanatembea tumboni,
maybe sickness is moving in your life.
labda pengine kuna kamchango kanatembea tumboni,
Maybe witchcraft is moving in your life.
pengine kuna uganga wa shangazi unatembea,
Maybe suicidal demons are moving in your life.
pengine unatamani unywe kasumu ujinyonge,
Maybe depressions are moving in your life.
pengine una vitu vinataka kufanya na mwenyewe.
But I've come to tell you, the seed of the woman,
Nimekuja nikwambie, naomba nikwambie, ile mbegu ya mwanamke, yule mwanamke mbegu ya bikira ilikanyaga kichwa cha shetani kule msalabani Kalvari.
the seed of the virgin, crushed the head of the serpent on the cross of Calvary. And tonight, we declare his victory.
Jioni ya leo tunatangaza ushindi wake,
And his victory is your victory.
na ushindi wake huo ndio ushindi.
Wako.
Romans tells us, Apostle Paul chapter 16,
Hey, Warumi anatuambia, Mtume Paulo sura ya 16 anasema mstari wa 20
in verse 20, that the God of peace will soon allow Satan to be crushed under your feet.
anasema yule Mungu wa amani yeye ataachilia na kuruhusu shetani akanyagwe chini ya mfano. Wewe
Songea!
fanya hivi, sogea, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kanyaga, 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 kanyaga.
Songea! Satan will be crushed under your feet.
Shetani amekanyagwa chini ya miguu yako.
Let's get it out of here.
Hey, nyoka ondoka hapa.
How many of
Piga kelele!
you are enjoying preaching tonight?
Jioni ya leo naomba nione kama mkono wako juu. Weka juu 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 juu. Kama unafurahia mahubiri.
How many of you are enjoying the Word of God?
Wangapi wanafurahia neno la Mungu jioni ya leo?
I want to tell you, when I was a little boy,
Ngoja nikwambie. Nilipokuwa kavulana kadogodogo,
I watched a lot of boxing with my dad.
mwanangu niliangalia bonge ya ngumi na baba.
My daddy loved to box.
Baba yangu alikuwa anapenda sana ngumi.
So we would sit in front of the television
Tulikuwa tunakaa mbele ya TV,
and we would watch boxing matches.
alafu tunaangalia mashindano ya ngumi.
And my daddy was an ex-boxer.
Baba yangu alikuwa ni mpiganaji wa ngumi ambaye ameanza sasa hivi.
So I'm telling you, he was not just watching.
Naomba niwaambie, baba alikuwa haangalii tu ngumi.
He was shadow boxing as he watched.
Yeye alipokuwa akiangalia na pale wanidadi mwanangu ananyanyuka namna hii.
All right? And I sat with my dad and I watched so many matches.
Sasa mimi nilikuwa nakaa na baba yangu naangalia,
Sometimes in front of the television, sometimes live.
siku nyingine naangalia kwenye TV, wakati mwingine tunaangalia live.
But my daddy always sniffed
Hata ilipokuwa ni Mombasa, baba alikuwa na pua hivi.
if something was wrong with the match.
Baba alikuwa na kamachari fulani kanamcheza kwenye mapua.
He would do like this.
Anafanya, hebu inua pua, inua inua pua, inua pua. Fanya hivi.
This is a fixed fight.
Siku nyingine ananiambia, mwanangu, hii ngoma hii imezulumiwa.
And I didn't know what a fixed fight was.
Maana yake alikuwa anamaanisha huu mchezo umelipiwa.
How many of you know what a fixed fight is?
Wangapi wanajua kulipia mchezo?
My father told me, you see, a fixed fight,
Babangu akaniambia, unajua mchezo uliolipiwa, ulionunuliwa.
that is when someone has bribed one of the fighters with money.
Hii maana yake, aha, sasa sikiliza. Yaani maana yake ni kwamba mtu anamlipa mmoja wa wapiganaji ili ashindwe.
They have paid him in a dirty locker room somewhere
Analipwa kule chumbani
so that he will lose the match.
ili akija kupigana ashindwe.
And then they are betting money on the other.
Baadaye wengine wanapokea pesa za mashindano pembeni.
How many of you understand what a fixed fight is now?
Sasa hebu naomba mikono nione wangapi wanajua mchezo uliolipiwa.
It is a corrupted match.
Mchezo ambao umetolewa rushwa.
It is a match that is really, beforehand decided.
Yaani maana yake ni kwamba ni pambano ambalo limeshalipiwa, limemalizika, kila mtu lazima ashinde au ashindwe.
Tonight I'm here to tell you
Jioni ya leo niko hapa nikwambie, mimi nilikuwa kijana mdogo, nikampa Yesu maisha yangu.
that when I was a young man, gave my life to Jesus, I was in my car driving one day,
Siku moja niko ndani ya gari yangu naendesha,
and the Holy Spirit spoke to me.
Roho Mtakatifu akaniambia,
How many of you are happy that the Holy Spirit speaks your language?
hebu sasa nyosha kwa mkono hivi kama unampenda Roho, kama unampenda Roho Mtakatifu.
He speaks on a level you understand.
Roho anaweza kuongea kingoni.
So when he had to speak to an ex-street boy like me,
Akaanza kuongea na kijana mdogo mvulana kama mimi.
he needed to use terminology that I would understand.
Naomba nikwambie, lazima atumie aina ya lugha na swaga nitakazozielewa mimi.
Sawa?
Jamani sawa?
So the Holy Spirit said, do you remember the fixed fights?
Jamani sawa? Roho Mtakatifu akaniambia, hivi unakumbuka game iliyolipiwa?
I said, yeah.
Nikasema ndio.
I said, I remember.
Kaambia nakumbuka.
And then it just came in here in my heart.
Sasa ikaingia moyoni mwangu, Yesu
With Jesus, your life
yeye ni uzima wako.
is a fixed fight.
Aha, ameshalipia pambano lako.
Are you hearing me?
Piga kelele.
With Jesus, your life is a fixed fight.
Yesu wako ameshalipia pambano.
When you become a believer in Jesus,
Ukija kumjua yeye,
you still have to step into the ring.
aha, bado utaingia ulingoni.
Apostle Paul tells his son Timothy in the New Testament,
Mtume Petro anamwambia mwanaye Timotheo, anamwambia,
and he says that it's a good fight of faith.
anasema ni mashindano mazuri ya imani.
Our life here on earth is a good fight of faith.
Maisha yetu sisi hapa, naomba
You hearing me tonight?
Kama unanisikia, weka juu, weka juu, weka juu.
Hallelujah!
Sema kwa sauti, shetani mwongo.
He doesn't have the power you think he has.
Sema shetani mwongo.
And he doesn't have the power you think he has.
Hana nguvu tena ulizodhani,
Because your match is fixed.
maana pambano lako limeshalipiwa.
Look at this.
Hebu angalia, huyu ni wewe sasa, anakuja kwenye ulingo,
This is you coming into the ring, ready to fight the fight of your life,
yuko tayari kupambana na wewe,
ready to meet your opponents.
yuko tayari kukutana na wewe.
Maybe you came here tonight, you are fighting sickness right now.
Pengine umekuja jioni ya leo, pengine unateseka na magonjwa, pengine unateswa na saratani, pengine jioni ya leo
You are fighting cancer right now. Maybe you came here tonight, you are fighting suicidal thoughts in your mind.
una mawazo ya kujinyonga kichwani mwako, pengine jioni ya leo
Maybe you came here tonight, you are fighting for your marriage.
unateseka na ndoa yako.
Are you listening to me?
Kama unanisikia, weka juu namna hii.
Are you listening to me?
Kama unanisikia, weka juu.
And here comes sickness.
Sasa magonjwa yanakuja,
Here comes a bad demon.
inakuja mapepo,
Demon sickness is meeting you.
mapepo yanakutana na wewe.
But he's knocked out by one punch.
Pigwa ngumi moja, piga kelele,
Katika jina la Yesu.
sema katika jina la Yesu.
When you lose your spiritual weapons,
Ukishatumia silaha zako za kiroho,
you believe in the finished work on the cross.
unategemea pambano lililomalizwa msalabani,
You believe in the grace of Jesus Christ.
unatembea kwenye neema ya Yesu,
You claiming the cross and its power.
unaendelea kutembea kwenye nguvu ya msalaba.
It doesn't matter if a big fat demon comes out.
Yanakuja mapepo yaliyoalikana kutoka ng'ambo,
Here comes depression and suicide.
inakuja roho ya kujinyonga, inaungana inagongana na wewe.
He's fighting you hard. But then you can get in that punch.
Usikate tamaa, nakwambia, piga kelele,
And he's out. He's out.
piga kelele.
They are carried out on a stretcher.
Wamebebwa kwenye machela,
They are carried out with a broken nose bone.
wanabebwa wakiwa pua zimevunjika.
Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya!
Songea.
Sogea, sogea.
Songea. I'm here to tell you tonight, your life is a fixed fight.
Niko hapa nikwambie jioni leo, maisha yako yameshalipiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Tell your neighbor,
Mwangalie jirani yako,
maybe you've been fighting long.
mwangalie vizuri, mwambie inawezekana unapiga.
But even if you are hanging on the ropes,
Angalia, angalia, weka namna hii, weka namna hii.
maybe you are hanging on the ropes, you are thinking you are going to die, but you will come off that rope.
Hata kama umening'inia kwenye kamba, fanya hivi basi, si una nesa kidogo. Nesa, nesa, nesa namna hii, nesa namna hii, umening'inia.
You will come off that rope.
Sema utatoka mshindi.
And you will give that devil one last punch.
Shetani atakupiga, lakini utamwangusha mara moja.
Hallelujah. Maybe some of you are down on the ground.
Pengine wengine mmeanguka chini kabisa, na wanakuhesabia 1, 2, 3.
And they're counting over you. Moja, mbili, tatu. But I tell you this, before they count to 10, by the name of Jesus Christ, by the grace of Jesus Christ, you are going to come off that ground and you will give the devil a punch.
Naomba nikwambie, kabla hujafikisha 10, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni mshindi. Utampiga yakaya, piga kelele,
Hallelujah! Because the war is over.
vita imeisha.
Everybody say hallelujah.
Sema tena haleluya,
Put up your finger, put up your finger.
piga kelele, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii.
Say aye, aye, aye.
Sema tena ai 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 ai.
Say aye, devil is defeated.
Sema shetani ameshindwa.
The devil is in trouble.
Sema shetani ameshindwa. Inakugusa sasa,
You can feel it in your soul.
utaisikia ndani yako,
You can feel it quickening in your spirit.
utasikia ndani yako,
You can feel it in your physical body.
utasikia kwenye mwili wako
The power of the Holy Spirit is released through the gospel.
nguvu ya Roho Mtakatifu inaachiliwa na Injili.
Hallelujah!
Haleluya!
Everything is possible tonight.
Mambo yote yanawezekana jioni ya leo. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20.
Chapter 1, verse 18 to 20. Paul teaches the church.
Paulo analifundisha kanisa,
And he says, our message to you
anawaambia ujumbe wetu kwenu
was not yes and no.
haukuwa ujumbe wa kubahatisha eti ndio au hapana.
No, it was not ndio, no, hapana.
Haikuwa habari ya ndio na hapana, isiyobabaishana.
It was only ndio.
Ilikuwa tu piga kelele, sema ndio.
In God's dictionary,
Katika kamusi Ya Mungu.
There's only a deal.
Sikiliza, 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 weka mkono namna hii, weka mkono namna hii, weka mkono namna hii. Sema kwenye kamusi ya Mungu, ongeza sauti wewe. Sema kwenye kamusi ya Mungu kuna neno moja tu. Sema kwa sauti, neno moja tu linaitwa ndio. Sema kwa sauti, ndio.
And deal!
Sema tena ndio.
And deal!
Sema tena ndio. Tunaamini
Silas, Timothy, and me
Sila, Timothy pamoja na mimi.
was not yes and no.
Haikuwa habari ya ubabaishaji.
It was always yes in Jesus Christ.
Siku zote ilikuwa ni ndio katika Kristo Yesu.
When Jesus was on the cross, he shouted, "It is finished!"
Yesu akiwa msalabani alipiga kelele. Weka hivi, weka hivi, weka hivi, weka hivi, watu wote hivi. Chanua, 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 chanua. 2, 3, sema ime.
Everybody say, yes!
Kila mmoja sema. Aha. Kila mmoja sema ndio.
Listen, the Bible continues.
Sikiliza. Biblia inaendelea.
Same scripture.
Andiko lile.
No matter how many promises God has made.
Hey, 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 hey.
Come on.
Hai, sikia sasa, sikia.
No matter how many promises
Haijalishi ni ahadi nyingi kiasi gani juu ya uponyaji, juu ya amani, haleluya, habari ya ushindi, haleluya, habari ya utoaji, haijalishi ni ahadi ngapi.
about healing, about peace, hallelujah, about victory, hallelujah, about provision, no matter how many promises, Jesus says yes.
Weka hivi, weka hivi, weka hivi, weka hivi. Yesu anasema ndio.
He says yes. He says yes.
Sema tena ndio.
And through us,
Na kupitia sisi
the amen is spoken.
tunasema amen.
Hallelujah. Look at this, look at this, look at this now.
Unaweza kusema kwa sauti.
This is your agreement with God.
Sasa nisikilize, haya ndio makubaliano yako na Mungu.
God makes a promise.
Mungu anatoa ahadi, Yesu anasema ndio, na wewe unasema itikia amen.
Jesus says yes. And you say, amen.
Weka namna hii, weka kama piga gia namna hii, weka hivi. Tikisa basi hivi.
Amen.
Sema moja mbili tatu, sema amen.
Jesus makes a promise.
Mungu anatoa ahadi, Yesu anasema ndio.
Jesus says yes. And you say,
Weka namna hii, jiandae. Moja mbili twende.
amen. You see, this is our agreement.
Sasa niwaambie, haya ndio makubaliano yetu.
We are the children of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
And if you are not a child of God, you can become a child of God tonight.
Na ikiwa wewe si mwana wa Mungu, jioni ya leo unakuwa mwana wa Mungu.
If I would mention one of your billionaires in Tanzania, what is his name? Is it Mo?
Mo Dewji.
Ah, how many of you know about Mo Dewji?
Wangapi mmewahi kumsikia mtu anaitwa Mo Dewji? Nyosha mkono.
Huh?
Weka juu juu.
If he would sign a check for you,
Kama yule jamaa angekuandikia cheki,
huh? For 20 million shillings.
angekuandikia hundi ya milioni 20.
Or let's say 200 million shillings.
That sounds better.
Yeah?
Hiyo nzuri zaidi. Wangapi wanapenda milioni 200? Weka hivi hivi hivi, milioni 200.
Huh? And you bring that check
Alafu unaichukua hiyo hundi unaenda nayo benki.
into the bank, and it is signed by Mo.
Imesainiwa na Mo Dewji.
They will roll out the red carpet for you.
Naomba nikwambie, watakutengenezea bonge ya kapeti nyekundu mwanangu.
They will call the other banks
Watawaambia, watapiga benki, si benki nyingine.
because they didn't have that much cash in Songea.
Maana hawana hiyo hela Songea.
Huh?
Hey, hey.
But if I gave you a check,
Lakini mimi nikikupa cheki alafu imeandikwa chini hapo Yohana Mwita au imeandikwa Timothy Mwita,
he says Johannes Amritzer. You walk into that bank, you think this Muzungu is a very rich man.
alafu unadhani eti mzungu mbunge tajiri, watakucheka hatari.
They will laugh at you. Johannes doesn't have that in his bank account.
Wanakwambia wewe umedanganyika. Yohana sana hii hela wewe.
They will say, get out of here.
Ondoa kikwapa wewe, ondoka hapa, hana hiyo hela.
Get out of here. You are a joker.
Ondoka wewe. Ondoka.
Tonight I'm telling you, Songea,
Weka mkono juu na unaisongea.
that God is giving you a blank check.
Nasema Yesu amekuandikia cheki.
On the top, His promises are written.
Nasema Yesu ameandika cheki.
On the line, we have the signature.
Yale imewekwa sahihi yake.
And the signature of God's check
Na ile sahihi ya cheki ya Yesu
is the matchless name of Jesus Christ.
imeandikwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Anapiga sahihi.
Jesus. And when you walk in with that check,
Alafu imepigwa Yesu.
you say, God, you made a promise.
Ukitembea unasema Mungu, uliweka ahadi.
Here's the signature of Jesus.
Hii ni sahihi yako.
Now I'm cashing it.
Sasa naishika.
I'm saying amen.
Ninasema amina.
I'm cashing it. This belongs to me.
Ninaikamata. Hii ya kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Healing will land in your life.
Naomba niwaambie uponyaji utatua nanga nyumbani mwako.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Everywhere miracles are happening.
Tayari miujiza inatenda kazi.
As I speak,
Ninapoendelea kuhubiri,
the power of God is carried to your life through my voice, through the speakers, and it's touching your skin.
nguvu ya Mungu inaingia ndani yako kupitia sauti yangu, kupitia hizi spika, na tayari inagusa ngozi yako.
That skin rash is going now.
Naomba nikwambie mwasho wa ngozi unaachia.
Those knees are being healed now.
Naomba nikwambie ile pua zinapona,
That back is being healed now.
ile migongo inaachia,
Those snakes are running away now.
wale nyoka wanakimbia.
Shetani atakimbia.
Piga kelele, sema shetani anakimbia.
Hallelujah. Tonight, everything is possible.
Jioni ya leo mambo yote yanawezekana.
Huh?
Hey, hey.
I need to tell you from 2 Corinthians chapter 6 and verse 2.
Lazima nikwambie kutoka Korinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 2, leo sasa hivi, hii ndio wakati, huu ndio muda wa neema ya Bwana.
Today, right now, it is time. It is the Lord's favor. Today is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu,
Today is the day of transformation.
leo ndio siku ya mabadiliko. Hey!
29 years ago,
Miaka 28 iliyopita
I came to Jesus, broken, wasted, and I called upon his name.
nilikuja kwa Yesu. Miaka 29 iliyopita nilikuja kwa Yesu nikiwa nimechakaa, nikaliitia jina la Bwana.
Hallelujah. I said, Jesus, I'm a sinner.
Haleluya! Nikapiga kelele nikasema, Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimechanganyikiwa.
I'm broken. And his blood washed me.
Damu ikanisafisha,
And his Holy Spirit filled me.
Roho Mtakatifu akanijaa, nikawa kiumbe kipya.
And I became a new creation. Today, thousands of people in Songea are going to call upon the name of Jesus.
Leo maelfu ya watu hapa Songea wanaliitia leo jina la Yesu aliye hai. Sasa hivi tunaenda kuomba.
How many of you are ready to pray with me right now?
Kama uko tayari kwa maombi, nyoosha mkono wako juu.
Right now we are going to pray.
Tunaenda kuomba sasa.
Lift up your faces.
Inua nyuso zenu juu.
Lift up your face.
Inua uso wako juu kabisa.
Whatever you call yourself.
Vyovyote unavyojiita.
So, lift up your hand.
Tatu, nyoosha mkono wako juu. Nyoosha mkono wako juu kabisa. Wewe unayesema unatamani kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu,
If this is your first time to pray that prayer, lift up both of your hands.
nyoosha mikono miwili juu.
Lift up both.
Weka juu.
Wherever you are standing tonight,
Oh, popote uliposimama,
thousands of people
naona maelfu ya watu
are going to pray a salvation prayer.
wanaenda kuomba sala ya toba.
Things that you have grateful for your love,